Good morning, karibu ndani ya AyoTV pamoja na millardayo.com. Karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania katika kurasa za mbele, lakini pia katika kurasa za nyuma ambazo ni mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Gazeti la Uhuru leo linatuambia Riziki Pembe Juma, waziri ngangali mkali wa chapati, ajijengea jina Zanzibar kwa kusimamia elimu bure chini ya Rais Shein. Lakini Profesa Ndalichako ataja tarehe mtihani kidato cha sita, habari zaidi katika ukurasa wa 3. Dr. Mabula afichua vikwazo vinavyowapata wanawake. Lakini katika upande wa habari za michezo, Yanga Princess ya mpatano JPM, Khadija Kopa hataka nidhamu, bondia wa kike atamani ulingo. Ni gazeti la Uhuru hili. Nikiliweka pembeni nashika gazeti la Tanzania Daima. CCM wa kumzuia Mbowe wenzake wasirudi bungeni. Waziri wa Kikwete afunguka korona, ataka kila mtu asikilize nafasi yake, ajijali mwenyewe. TEC wasisitiza waimbaji kutoimba ibadani ni tekao. Mawaziri 10 Sudani Kusini waambukizwa COVID-19. DC Kilwa amsimamisha bosi wa BMU Masoko. Kipute da Mwanza tu wachezaji kupimwa, mashabiki marufuku. Simba yajipanga, Yanga yarejea na mkwasa. Shishimbi aitamani jezi ya Taifa Stars. Hili ni gazeti la Tanzania Daima. Nikiliweka pembeni nashika gazeti la Jamvi. Waitara Chadema imeparalyze, lakini asema chama kimeishiwa ajenda. Profesa Ndalichako atoa maelekezo kwa wanafunzi kidato cha sita na vyuo. Tumeikamilisha ilani ya uchaguzi CCM. Ni gazeti la Jamvi hili. Ligi kuu kupigwa kituo kimoja tu, daraja la kwanza na la pili kuchezwa kituo cha Mwanza. Lux Haimel kurejea ndani ya siku 3 zijazo. Lakini Lulu afunguka kuhusu maisha yake. Hili ni gazeti la Jamvi. Katika ukurasa wa nyuma linaonekana hivi. Nishike gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, siku 28 kuamua hatima ya wanafunzi kidato cha sita. Katoliki walia kutikiswa kiuchumi. New habari ya pata pigo, lakini viti maalum Chadema nao waanza kupukutika. Mtoto aopolewa kwenye shimo la choo. Miamba yote VPL kukutana da, viongozi wa klabu watema cheche. Corona majeraha kupunguza thamani ya Leroy Sane. Hili ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Habari Leo linatuambia yamekwisha mpakani. CCM yampongeza JPM mapambano ya corona. Bunge latoa maazimio 15 kukabili madudu yaliyoelezwa na CAG. Ratiba mitihani kidato cha sita yatoka. Ligi kuu sasa kuchezwa da, Yanga yatangaza ratiba ya mazoezi. Endrick alia soka kuchezwa bila mashabiki. Gazeti la Habari Leo hili. Kiliweka pembeni gazeti la Habari Leo na shika Mwananchi. Kamati ya anika madudu katika taasisi za umma yalieleza bunge zinakiuka taratibu na baadhi ya changamoto za mifumo. Lakini habari nyingine inasema jinsi askari alivyomwokoa mtoto aliyetupwa shimoni kupandishwa cheo leo. Lakini Ndalichako mtihani kidato cha sita Juni 29, matokeo Agasti. Ligi kuu kuanza na viporo, viongozi klabu wafunguka. Hii ni gazeti la Mwananchi hili. Gazeti la Nipashe, ACT yatoa msimamo Membe kuwania uraisi. Ripoti ya CAG moto bungeni, bunge lataka vigogo kibao washughulikiwe. Wabunge wengine waikimbia Chadema wakiibua shutuma. Tarehe mtihani kidato cha sita yatajwa. Simba Yanga hakuna kulala, ligi kuu bara sasa bila ya mashabiki. Hili ni gazeti la Nipashe. Nikimalizia na gazeti la Mwanaspoti linatuambia saa 7 mchana hawa nyota 6 mali ya Simba, cheki mkwara wa kocha Yanga kwa Simba, wachezaji tulikuwa majalala hatari. Tukutane Taifa, serikali yazibeba klabu mashabiki 10 tu uwanjani. Dili nzito dilema, dili za kina Pogba hizi. Kinyozi ya bamba mastaa wa EPL, lakini deal done, EPL ya kubali bilionea Bin Salman kuinunua Newcastle United. Gazeti la Mwanaspoti hili. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo.